Ukiona uongozi unakufata kwa ajili ya kazi ya Bwana, ujue umekuwa mlemavu. Ngoja nirudie. Ukiona wewe matangazo ya hapa hayatoshi mpaka wakupelekee jopo, wakunawishe mikono, wakupulizie perfume. Uongozi wa kanisa ni wajibu kusimama hapa na kueleza kanisa hitaji la utume, la waumini na lolote, na kuwaelekeza wanavyopaswa kufanya. Halafu sisi waumini tunatekeleza na tunaleta wenyewe. Waliokasirika siamini kama wako hapa, ila ndio neno la nani? Wanaolipokea tunyoshe mikono. Mpaka hii habari ya kuandikiana, eti tuandikiane kuwatia moyo kwa kuwatambua. Saa nyingine viongozi mtusamee jamani, tunafanya utumbo wa hali ya juu sana. Eti unaniandikia mimi Semba kwa kutambua nilitoa mabati. Sisi ndio tunaua waumini. Sisi ndio tunaoua watu wa Mungu. Ha. Hiyo ni ulimwengu. Narudia, ni ulimwengu ndio wanafanya huo mzaa. Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya kanisa, juu ya waumini, hawawezi. Wao wanasubiriwa tu hicho siku ile watakapovishwa taji ya ushindi. Yesu alieleza kwenye ile Luka, mtakapotenda yale mlioagizwa, semeni sisi ni watumwa tusio na faida, tumetenda tu tulichopaswa kutenda. Ukiona uongozi wanakuambia wewe ni wa muhimu mno, ulifanya hivi, bila wewe singekuwa hivi, msaidie ajue hivi, wewe ni mtumwa usio na faida, hauhitaji pongezi, ila ulipaswa utende hicho, maana mbingu zilikutaka utende. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana mimi sitaki. Mimi ukija na kueleza pole, umekosea njia. Uongozi wa kanisa sio wafanyakazi wa TRA. Wakija nyumbani kwetu ni kwa ajili ya neno la faraja, ili wapate ujasiri kusimama kwenye utume, ili waendelee kuona Yesu anajali, ikiwa wamefiwa, ikiwa wanaumwa, ikiwa wana changamoto hii ya kimaisha, wanakuja kufanya kitu ambacho Yesu aonekane anayejali, mwenye neema, anayehurumia, anayefanya hiki. Mwenye sikio asikie.